Na bila shaka mtazamaji, kututoa taka za masikioni kuhusiana na mjadala wetu wa Jumatatu ya leo. Kutoka mwisho kabisa ni naye Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili mtajika na mfuatiliaji wa masuala ibuka. Pamoja naye ni Charles Kipkulei ambaye ni mtaalam na mtalamidhi wa masuala ya sera na uongozi, na vile vile leo tuna heshima kubwa ya kuwa naye Askofu Alfred Rotich. Huwa ni shani na fahari kubwa na heshima kubwa sana kuwa nawe katika studio zetu za NTV kwenye NTV Sasa na vile vile kwenye vipindi vyetu vingine vya NTV. Karibuni sana, na labda tu kwa kuanza haraka haraka, na nitaanza na wewe wakili, naona tayari umeanza kuandika notes zako.
Naam.
Kauli hii, msimamo huu mpya na utaratibu ambao umechukuliwa na Kanisa Katoliki unauzungumziaje kwa maneno machache?
Ni mwema, nashukuru kwa mwaliko kakangu. Ni mwema, lakini nafikiri ni mara ya pili kanisa Katoliki likitoa huo msimamo. Mimi sitoguzia sana makanisa. Mimi nataka kuuliza, wajua nitokako mimi, wakati kuku amechukua vifaranga akawapeleka kwenye nchi tambarare, mwewe akaja akawachukua vifaranga. Waluhya husema usimlaumu mwewe tu, mlaumu kuku aliyejua kwamba kule nje kuna hatari. Swala ni hizi senti zinazobebwa kwa magunia kupelekwa makanisani zatoka wapi, ilhali serikali ipo na sheria kwamba wewe na mimi huwezi toa pesa zaidi ya milioni 1 kutoka kwenye benki. Sasa vipi wanaoparamia hawa maaskofu na wenye makanisa wameshindwa wao kutatua tatizo kutoka chemichemi zake? Yule mkubwa wa EACC wakati ameona kuna mfuasi mmoja ameenda kanisani akatoa gunia la pesa, ana uwezo, ana nguvu za kwenda kumshika yeye, akamuuliza alitoa wapi hizo hela. Vipi tunakuwa sasa makanisa ndio tuwasema kwamba ndio itatusaidia katika vita ambavyo sisi wenyewe tumeogopa kuvipiga? Hizi sendi zatoka wapi?
Lakini
Wewe na mimi huwezi kwenda kwenye benki ukatoa zaidi ya shilingi milioni 1. Hiyo ndio sheria. Na hawa wanaotoa magunia ambao hawa wanatuambia kwamba ni ya wizi wanajulikana.
lazima kwa maana kwamba ukitoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuna utaratibu mwingi, lazima ueleze unakwenda kufanya nini, kama kuna kitu unakwenda kununua, lazima kuna utaratibu mwingi ambao unakuzuia wewe kwenda kutoa pesa.
Naam kakangu.
Lakini kimsingi tunakubaliana kwamba ni hatua nzuri, labda.
Ni hatua nzuri lakini ni finyu, maana kanisa Katoliki ni moja wapo tu ya makanisa. Makanisa hapa nchini ni mengi. Hata yale ambayo bwana na bibi huanza na ngoma asubuhi likaitwa kanisa. Makanisa ni mengi. Wakatoliki wajua ni watu walio na utaratibu, uungwana na nguvu kiasi chake. Wanaweza kufanya haya yakawezekana. Na Waanglikana je? Na Waisraeli je? African Divine Church wale walio wa kwetu je? Halitowezekana. Tafuta chanzo cha tatizo. Usimlaumu tarishi aliyepeleka ujumbe, mlaumu mwenye kuleta ujumbe.
Sasa Charles Kipkulei, pamoja na kwamba pengine ningependa kusikia kauli yako kuhusiana na hiyo, lakini unadhani kwamba tumefika wakati ambapo kanisa limeanza kuchukua nafasi yake ya miaka ya huko nyuma? Kwa sababu unakumbuka kuna kipindi sisi tulipokuwa tukiinukia, kanisa lilikuwa likizungumza, shughuli zote nchini zinasimama na watu wanasikiza.
Asante Salim kwa mwaliko, na ningependa kuanza kusema kwamba ukiangalia jambo hili, ningependa kama Wakenya tuweze kujiuliza, na pia hata wale Wakristo ambao wanaenda kanisani, kanisa ilijengwa kwa nini? Tuna kanisa kwa sababu gani? Kanisa iko ili iweze kuhudumia mioyo yetu, iweze kutupatia maadili na kutuweza kutuongoza katika njia ambayo inalingana na zile ambazo ni neno la Mungu. Na katika ukiangalia katika hilo neno la Mungu, kuna swali ambalo linaibuka linauliza, tunaweza kusoma katika neno la Mungu, kuna wale viongozi wa miaka zilizopita kama Mfalme Solomoni ambaye alijenga kanisa. Kwa hivyo ukiweza kuangalia kanisa la siku hiyo na kanisa ya sasa na uweke katika ile wakati ambapo tuko katika nchi yetu ya Kenya, sisi ni Waafrika. Pia kama Waafrika, kiongozi ako na jukumu gani katika hiyo society na katika community, kanisa ikiwa mojawapo. Inaonyesha kwamba viongozi wako na jukumu ya kuweza kuja kusaidiana katika ile kusema kwamba wanasaidia ujenzi na kuweza kuhakikisha kwamba kanisa linakuwa thabiti na linaongezeka. Lakini sasa tuje tujiulize nia ya kusema ya kwamba tunataka kanisa ichukue hiyo nafasi ya kusema kwamba wanafanya kama regulation internally pale ndani ya kuzuia vile pesa zinaingia na kutoka na mambo kama haya. Mimi sioni kwamba litakuwa jambo ambalo litakuwa nzuri sana, kwa sababu ni kanisa moja ambalo linafanya hivyo. Kuna makanisa mengi sana.
Kama ingekuwa nzuri, viongozi wote wa makanisa wangekuja waketi chini pamoja na viongozi pia wale wa kisiasa na wa serikali na watu wote waweze kuuliza kwamba ndio tuna shida na tunadhani pesa zimeenda pande hii, lakini wakati tuko hapa sasa, ninaona ni ya kwamba tunajaribu kufuatilia lile ningesema ni kufuata jambo ambalo haujapata thibitisho wa kwamba ni ukweli, wa kwamba unasema huyu pesa zake sio sawa, huyu zake ziko sawa, ziko namna hiyo.
Kwa wewe kimsingi, kwa kauli ya haraka haraka ni kwamba wewe hukubaliani na msimamo huo.
Kazi hiyo ni kazi ya serikali. Sioni kama itakuwa sawa kwa sababu pia ni kanisa moja na kuna makanisa mengi, na pia kama tunaangalia hivyo kuna wale ambao sio Wakristo na bado wanachukua pesa kujenga aidha ikuwe msikiti ama ikuwe hekalu ama ile yao ambayo iko. Ukitembea mjini hata Kenya hii utembee hapa hata Lang'ata Road uangalie ile barabara Lang'ata, uone ile jengo ambalo kama Wahindi wamejenga kanisa lao, pesa ngapi imetumika kujenga hiyo kanisa?
Kwa hiyo Charles, kama itakuwa nakuelewa vizuri, wewe unahisi kwamba hiyo ilikuwa si hatua nzuri ya kanisa au unahisi kwamba ni hatua haitoshi?
Nani aliweka pesa hapa? Sio hatua nzuri, sio hatua nzuri kwa sababu ni ya kwamba tunawazuia wale ambao wamejitoa kusaidia kazi ya kanisa, kwa sababu hakuna mtu anakuja kanisani na kusema mimi nataka kutoa pesa tufanye kazi hii. Anaalikwa na kanisa ya kwamba kuna kazi tungependa kufanya. Kwa hivyo kama tunasema ya kwamba mtu asitoe pesa, basi kanisa iseme hatutaki msaada, sisi tutajisaidia. Kama tuna mahitaji yote tuko na uwezo wa kufanya hivyo.
Naona Bishop hakubaliani kabisa na kauli zako Bishop Rotich. Kwanza kabisa labda tuweke sawa, nini kimewachochea nyinyi kama viongozi wa kanisa Katoliki kuja na msimamo kama huu?
Kile ambacho imetuchochea sisi ni Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ambayo ipo tangu mwanzo, sasa na siku zote. Na kwa hivyo kazi ya kanisa tunaiendeleza kila siku, iwe ni Jumapili ama Jumatatu, kila siku, kila saa, kila dakika. Hata nikiwa hapa hapa niko kazini, na nashukuru kwa kuletwa hapa NTV ili kwamba tueleze watu kwamba hatuongei juu ya pesa, hatuongei juu ya rasilimali yote, ila tu tunaongea juu ya mioyo ya watu. Watu ndio hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu wakawekwa hapa kwa minajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na sisi tunaposimama tuna unabii, na unabii inaeleza mambo ya leo na unapiga darubini mambo ya kesho. Na kwa hivyo sisi tumesimama katikati ya nchi sasa, kule tunapoomba, tunapohubiri, sasa tunakuja nje na tunaeleza tupige filimbi, tumeanza mbio, kwa sababu serikali ilitueleza kwamba wameanza kupigana na ufisadi, na akasema sote wananchi wa nchi tupigane na dhidi ya ufisadi. Na kweli tukiwa wasikivu tunasikia sauti hiyo, ni sauti nzuri inatueleza kwamba tuachane na dhambi. Kwa hivyo serikali inaposema tuachane na dhambi, na dhambi inahusika na vitabu vyetu, hivi kwamba kazi yangu sasa imeimarika. Na kwa hivyo lazima tusimame na kuonya na kuona jinsi serikali inavyohudumia watu wake. Na kweli umesikia sauti imetoka kwa gavana mmoja hapo, na ule CEO wa ACC amesema, Barak mwenyewe akasema tunaunga mkono. Na kule kuunga mkono ni kwa sababu sisi tumekuwa tukium ile miradi ya serikali yanayohusu umma. Na kwa hivyo sasa tunawahimiza viongozi hawa hawa ambao tunaelezwa kila siku kwamba ndio hawa wenye pesa, ndio hawa wenye uongozi na wanatuongoza. Ufisadi umetoka wapi? Basi tukasema sisi kama kanisa tuanze ndani ya roho zetu. Na kwa hivyo tumesimama gangari kabisa katika kazi hii, na tumeanza tu campaign. Na kwa hivyo ndugu hapa, hawa ndugu baada ya maongezi hawa nje watakuwa na furahi kwa sababu ndio
Ndio. Watakuwa na furaha sana. Sasa kuna kitu ambacho Kipkulei amezungumzia hapo, na wananchi wengi ni kama hawajaelewa vizuri huu msimamo wenu mpya ni upi.
ndio
Mmekataa pesa kabisa za wale ambao wanataka kutoa mchango, au huu utaratibu uko vipi yani?
ni kwamba sisi sote tumeenda shule, na kwa hivyo tumesoma na tunaangalia na kutathmini nchi mbalimbali na hasa India.
Ilianza kutuma katika what we call the researchers, na wakaona kwamba the greatest democracy, the largest democracy in the world, kwamba ni lazima wahudumiwe na watu ambao wameondoka katika ufisadi. Na wakachambua wakasema, pesa tukitumia what we call njia za pepe, barua pepe, ni rahisi sana, kwa sababu ndugu, pesa inapowekwa hapa, ikiwa unaona na natazama na macho, yana macho pia ya kukuangalia, ni kama kwa mfano, na mara hiyo mnaongeleza, unasema oh, nimeona kwamba nitajenga nyumba.
Mm.
Unapoona tu fedha, kuna kishawishi kubwa sana.
Kuna ushawishi ndani yake.
Na kwa hivyo unapoiweka kwa bahasha na kuficha kidogo, unaweza kutembea kutoka hapa Mombasa mpaka kule Nyanza, kwa sababu fedha hizo hazionekani.
Zimefichika. Kwa kimsingi na kwa manufaa ya watazamaji na wafuasi hata wa kanisa Katoliki ambao wanakutazama ni kwamba mtu anaweza bado akatoa mchango wa fedha kwa maana ya pesa kwa kutumia njia za kielektroniki.
Yeah. Ndio, ndio.
Anaweza akaandikia kanisa check, anaweza akatuma M-Pesa, anaweza akatuma MoneyGram.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu ambacho nyinyi mnajaribu kukizuia ni pesa taslimu kuja kuletwa kanisani.
Ndio.
Kuna hili swala ambalo pia mlizungumzia katika hiyo declaration yenu ya Subukia kwamba mtu akileta zaidi ya shilingi 50,000 anaandika barua, anaandika nini na anamwandikia nani?
Ndio. Anaandikia wakurugenzi wa kanisa kusema kama ni askofu ama ni parish priest ama ni viongozi wa kanisa kusema kwamba donation hii ninamkabidhi kanisa, na mimi ni hakika kwamba mahali nimetoa pesa hizo ni mahali ambapo ni halali, na kwa hivyo recording kwamba pesa hizo zimefika, na sisi tunaangalia katika vitabu vyetu donation imetoka siku gani kwa minajili ya pengine mradi fulani, na imepokelewa mbele ya kanisa siku gani, na kwa hivyo sahihi, ili wakati ambapo auditors wanapokuja, kwa sababu vitabu vyetu lazima ziwe wazi kabisa kwa ajili ya ukaguzi wa auditors.
Ni halali.
Na kwa hivyo pengine kule nyuma huyu mtu pengine ameandika barua, si ndio? Amesema donation 50, shilingi 50,000 zimetoka kwangu na familia. Lakini kwa sababu hatuwezi kwa uhakika, tunamwamini kwa sababu tuna imani, lakini kwa uhakika pengine anafuatiliwa yeye mwenyewe na polisi na wale wakurugenzi wengine wa AC. Na kumbe waligundua kwamba alienda banki fulani akatoa shilingi 50,000, na sasa njia nzuri sana ni kusalimisha amri, ni kusema kwamba nipeleke ibarikiwe na ibarikiwe, niwe ninatulia, niwe na utulivu, lakini bado msafara umeanza.
Kanisa
Sasa wakati sasa imegunduliwa kwamba pesa hizo, na aligawa iwe nusu hamsini, alitoa 100,000.
100.
Sasa hii 50 imeenda kwa kanisa, amesema, na ingine wapi? Basi barabara hiyo sasa utaanza kunusa kama vile tunasema sniff. Sasa hiyo ni idara ya polisi, idara ya upelelezi, idara ya EACC.
Sasa kuna na
Lakini mimi nakubali yeye sio pesa. Nimekubali huyu Mkristo ambaye amesimama mbele yangu na akasema, askofu, natoa donation kwa mradi fulani ya kusaidia shule ama uuguzi fulani.
Wangwana
Yes.
Hamna shida.
mtaniwia radhi kidogo sababu
Ngoja tu, ngoja tu.
Hamna shida.
maswali mengi yapo kanisani kwa sababu watu wanataka waelewe zaidi ni kinachoendelea kanisani.
Ndio. Ndio.
Na labda la msingi zaidi ni kwamba kuna tofauti gani ya mtu ambaye ataleta shilingi milioni 1 taslimu na barua, aseme bwana Askofu Rotich, mimi bwana kama Salim Swaleh nimeleta shilingi hizi milioni 1 na huu ni mchango wangu na familia yangu, na ninakuthibitishia kwamba vyanzo vya fedha hizi ni vyanzo halali.
Ndio.
Itasaidia vipi katika kukabiliana na ufisadi iwapo mimi sisemi ukweli kwamba na pengine nimetoka hizo pesa sikuzipata kwa njia za halali?
Kwa sababu nia ya kuwa na barua ni kwamba rekodi, wakati wakaguzi wa finance, yani auditors, wanapoingia watasema tumeangalia
Tunaona kule pesa zenu zimetoka.
pesa zenu zimetoka.
Kwa hiyo Alutalala, kulingana na kauli ya askofu, na kama itakuwa nimeelewa vibaya utanikosoa, ni kwamba Mchakato huu unaonekana unaelekea zaidi kukava kanisa na wala sio vita vipana vya ufisadi, ili kusudi watu wakija kuuliza kanisa mmetoa wapi milioni 40 ya kuendesha project hii, wana utaratibu wa nani alitoa. Itakuwa sijui nimeelewa vibaya ama nimeelewa vipi?
Bado sijamaliza, pengine.
Umeelewa vilivyo, na ndio maana nimetia shaka katika muktadha mzima wa kupambana na ufisadi nchini, iwapo maaskofu ndio ambao watategemewa kuwa wanasaidia katika kupigana na ufisadi.
Ndio wakili.
Chanzo cha ufisadi si pale, chanzo cha ufisadi kiko kwingine, na kuko huko tuko na sheria ambayo ni thabiti na dhahiri kupambana na ufisadi. Salim, nikuulize, ni kina nani hawa wanaolengwa wakati tunaambiwa kwamba magunia yanabebwa kupelekwa kanisani? Ni kina nani? Ni wewe na mimi?
Hapana.
Si wewe, si mimi, si kakangu huyu. Hii ni njia moja ya kuonyesha kwamba wanasiasa wetu, viongozi katika serikali hawajibiki, ni watu wa kukwepa majukumu yao yanapowafikia, kwa sababu wao wanasema kwamba maaskofu ninyi ndio mnaruhusu pesa kanisani, lakini hawasemi kwamba sisi EACC, sisi DCI ndio tumeogopa kuangalia zile akaunti hizo pesa zilipotoka. Sasa hawa walaumiwa hawa na wao wawe ni wasafi kama pamba. Mimi siamini kwamba tatizo la senti nyingi kanisani litatatuliwa kwa kuandama maaskofu wala kanisa. Tatizo hilo litatatuliwa kwa viongozi wetu kuwa ni wenye uangavu na ujasiri wa kulikabili hili swala. Leo hii tuseme ukweli, tukimwondoa Mheshimiwa William Ruto leo hii si mwenye kwenda makanisani, hilo swala litakuwa pia ni swala la kitaifa. Hivyo hawa mabwana wanamlenga Mheshimiwa Ruto kwa sababu yeye ndiye hupiga kampeni makanisani, maana wamemfungia kule nje. Wamemchagua Mheshimiwa Matiang'i kuwa ni super minister kwa sababu William Ruto alikuwa anaenda akitazama akisema kwamba ana launch miradi, wakamfungia kule.
Miradi.
Sasa huyu bwana naye ni kiwewe kweli, naye ameingia makanisani na ana quote verses kabisa. Kwa hivyo shida ni kwamba wameshindwa kumwangalia William Ruto kwenye mboni ya macho akamwambia kwamba bwana, wewe usitoe michango.
Kwa hiyo vita vyote hivi Charles, kama maneno ya Alutalala yatakuwa yana mashiko yoyote, ni kwamba hakuna swala zima la kupambana na ufisadi, vita vyote vinaelekezwa kwake naibu rais.
Wacheni kuwasumbua maaskofu bwana.
Salim, niseme hivyo kwamba na ili nije kwa jambo hilo. Ukiangalia hii vita dhidi ya ufisadi, kuna zile taasisi ambazo hiyo ni kazi yao ya kufanya hiyo vita. Tuna Central Bank ambayo kazi yake ni kuregulate hata benki. Kwa nini unaenda benki na kuweka sahihi ile karatasi ya kusema kwamba ninataka kutoa milioni 2? Ni kwa sababu kuna njia ya kufanya regulation na kufanya follow up. Kwa hivyo kanisa kama wangependa na wanataka kufanya kuweka sheria ya kuzuia mambo ya pesa, hivyo basi itabidi pia nao wakubali wawekewe sheria ambayo itafanya regulation ya kanisa. Kwa sababu pesa kama hizi, hii ni kama soko. Nikichukua leo shilingi 2000 na niende dukani ama katika supermarket na niseme nataka ninunue mambo ambayo ningependa kununua, hakuna mahali naulizwa umetoa pesa hizi wapi, kwa sababu kuna ile assumption ya kwamba wakati umefika hapa na uko na pesa hizi umezitoa mahali ambapo ni halali na hujafanya makosa yote katikati hapo. Na kama kuna makosa, kuna benki, kuna Central Bank na kuna hizi taasisi zingine nyingi ambayo hiyo ni kazi yao na wanafaa wafanye hivyo. Kwa hivyo pia kanisa ukiweza kuangalia ni ya kwamba katika zile scriptures, Biblia inasema ya kwamba usimhukumu mtu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Ikifika wakati ambapo unasema kiongozi mwanasiasa asiingie hapa, asiongee na wale watu ambao wamekuja kanisa, na pia asitoe pesa kwa sababu tunashuku ama tunaona kwamba pesa hizi hazijaletwa, hazijapatikana kwa njia nzuri, unamhukumu huyo mtu. Na hapa nje mtu huyu sheria haijamtafuta. Kwa hivyo hiyo ni kukosa pia. Na nikuje basi kwa lile jambo ambalo wakili amesema, Daktari Alutalala, ya kwamba kuna jambo ambalo linaonekana ni ya kwamba ni kama kuna kulengwa kwa viongozi wa kisiasa katika jambo hili ambalo linaendelea kwa sasa. Na kama ni hivyo, ni makosa ya hali ya juu, kwa sababu hauwezi kuingiza siasa katika mambo ya kanisa. Kwa sababu sasa tukisema leo tunasema kwamba viongozi wanasiasa wasiingie kanisani na pesa.
Ndio.
Kesho kanisa wanataka kujenga, wako na projects nyingi ya kufanya kazi nyingi. Mimi naenda kanisani. Hata ukiangalia ni mimi pia mimi naenda michango ya kanisa. Kwa sababu niko na jukumu la kujenga kanisa. Na hivyo ndivyo nilivyo Nilivyolelewa ya kwamba jukumu la kujenga kanisa ni langu mimi. Na isiwe ya kwamba kwa sababu ninaweza kuwa mimi ni mwanasiasa, sasa wanasema ya kwamba mwanasiasa ni mtu ambaye ni mtenda dhambi. Kuna mwanasiasa ambaye ni mhubiri, kuna mwanasiasa ambaye ni kiongozi wa kanisa.
Lakini unakubaliana Charles kwamba wapo wanasiasa ambao wanatoa fedha katika maeneo ya kidini, katika kufadhili miradi ya kidini, na wanatoa fedha nyingi ambazo vyanzo vyao hawezi, achilia mbali naibu rais, lakini kunao wanasiasa ambao wanatoa fedha kanisani ambao vyanzo vyao pengine ni vina utata.
Kwa hivyo yeah, kama kunao, ndio nimesema ya kwamba hapana, siamini mimi, kwa sababu na swali ni hili: kama kuna mtu alienda akaiba pesa na akaweka mahali, tuangalie ile inaitwa common sense.
Unaamini kunao?
Hizi pesa umejichukulia ili ufanye mambo yako ambayo ungependa kufanya, mbona uende uweke kanisani ambapo itapotea na iende kanisani ifanye kazi ingine? Kama ingekuwa pesa no,
Nisaidie nisaidie.
Kanisa
nimalize. Kanisa kama ingekuwa kanisa langu, labda ningekuwa nimefungua kanisa kwa jina langu, hizo pesa ninazipitisha hapo na zinarudi kwangu. Lakini huyu ni mtu ambaye amejitolea kusema kwamba mimi natoa pesa hizi kushughulikia kazi ya kanisa.
Charles, wacha tukubaliane kwamba kanisa ni moja kati ya majukwaa ambayo siasa zinapigwa, na huo ndio ukweli wa mambo.
Yeah. Yeah, ukweli.
Unapotoa pesa kanisani, sio kwamba pesa zimepotea, zimepotea kwa maana kwamba hazitokurudia, lakini unatarajia kushawishi wale ambao wako kanisani wakuunge mkono kwa njia moja au nyingine katika malengo yako ya kisiasa.
Yeah, zimekutoka. Ni hivyo.
Yeah.
Askofu anataka kusema kitu, ndio?
Yeah.
Yes, na nimekubali changamoto kwamba sasa tuiegeshe hayo mazungumzo hapa kutoka kwa kanisa Katoliki. Ndio tumeanza sasa kupiga the funny. Lakini sasa egesha wewe kama what you call the referee na coach katika media, kwamba tulenge sasa vile tunavyosema, sio mtu mmoja, lakini kila mwananchi alengwe sasa.
Yes.
Na ndio sasa nafasi yangu kama mhubiri kulenga kiroho. Unaona, kiroho, kwa sababu vita hivi ni vya kiroho, haionekani. Lakini sasa jinsi ambavyo sisi tumeunda ni kwamba tunapeleka tu kamera pale, tunasema hapa, na inawasaidia sasa wanasiasa kupiga siasa zao, na hao wanafunika watu macho, tusiangalie ni wapi. Sasa tumegundua sisi kama kanisa kwamba tumefumbwa macho siku zote hizi. Wanasema tupigane ufisadi, kanisa mbona hatuombee sisi? Sasa tumesimama tusema ni wapi tuwaombee? Kujeni rais, naibu, minister, kujeni kwetu ninyi viongozi, governors, kujeni kwetu sisi. Na sasa tuwahubirie na tuambie nchi inazama kwa sababu ninyi ni viongozi, hamjatatua. Na kutatua kwenu ni kwa sababu hamna mbinu. Hamna mbinu. Hatuwezi kutumia bunduki sisi kama kanisa. Neno la Mungu, mimi nikiongea, kwa sababu umepewa kazi hiyo, mimi nitamweleza, sio hadharani. Lakini kikao kama hichi, wakati tunaongea kwa ofisi, mimi naeleza, wewe hausikii aibu? Hauoni kabisa kwamba watu wanakulenga? Sio mtu mmoja, eh? Hawezi kusema kwamba wewe una biashara fulani katika jiji hili, kwamba wewe una operate brothels. Hauna aibu hata wakati unasimama kanisani. Hauna aibu. Hauna aibu kwamba wewe wakati unapopiga vita kule hata katika siasa, hauna aibu kwamba unawagawanya watu. Sasa mimi kama mhudumu namleta yeye, alafu ndio roho yake isafishwe, mimi nibaki na huyu mtu, kwa sababu siwezi kuangamiza yeye.
Karibu.
Ni Mungu mwenyewe atampa riziki zake na zawadi yake wakati atakutana na Mungu. Lakini mimi hapa ni kama yule mtu ambaye ako laundry, eh?
Nataka turudi, ndio.
Not, na ufahamu vizuri kwamba nimepewa kazi ya kusafisha roho, lakini napo ni facilitator na mimi ni instrument. Wakati hawa ndugu ni watu wangu, hata wewe. Wakati tumekuja hapa tunacheka vizuri kwa sababu roho wa Mungu, lakini hatujui, siwezi kupima kile ambacho kile ndani yako.
Kilichoko ndani ni kweli.
Unanizawadia tu, unasema asante, happy birthday. Kuna watu wanafunga ndoa, unapewa zawadi nzuri sana, lakini nani anawapa zawadi? Kumbe basi tuiondoe swale mazungumzo ya this debate, na sasa twende sasa Another step. Kanisa ndio, na nafikiri hawa wanaunga kwa undani, sio kwamba wanapinga. Hata watu wengi hawapingi kabisa, lakini kwa sababu ya mjadala, ili tusiweze tu kusema kanisa, tupeleke mahali ambapo mimi nimeona ndugu hawa wamesema elekea, na sasa tuwalete hawa sasa.
Wanaelekea.
Na mimi nataka kuongezea tu moja. Wakati sisi tulikuja hapa tuliona tulipiga kambi hapa na huyu Mtalale naye wakati wa siasa. Tulisema baada ya sisi kupiga kura, na tunamshukuru Mungu baada ya watu kusalimiana, sababu hii ilikuwa ni kazi yetu huku nyuma. Sasa wakati walipopiga picha tukasema, oh, sisi tumeenda likizo, lakini hatukujua kwamba tutapigana na adui mwovu ya ufisadi. Sasa tumesema mbona ndugu ambao tulikuwa tumesimama tumewachagua hawa watu, kumbe ndio hawa wako na ufisadi first class.
Kwa hiyo kibarua bila shaka ni kigumu, lakini pengine
Hey, sasa tukasema tubadilishe siasa.
turudi tu katika mjadala wetu huu na msimamo wenu kama kanisa.
Ndio.
Wengi wamesema kwamba pana haja ya kuwa na makanisa mengine yachukue mkondo kama huu, ili sauti kama hii iwe ni sauti ya wengi. Na ikiwa ni sauti ya wengi, basi mafanikio yake yatakuwa yanakuja na yatadhihirika haraka. Lakini wengi wanajiuliza iwapo kama patatokea mtu leo baada ya tangazo lenu la juzi aje mtu pengine Jumapili ijayo kanisani kwako na shilingi milioni 2, milioni 3, hata milioni 5 kwa ajili ya kufanya donation, utamfanyaje? Utamfukuza au utamrudisha na pesa zake au nini itakuwa? Lakini kabla ya kujibu hapo tu nimkaribishe tu mtazamaji, nimwambie kwamba unaweza kuwa sehemu ya mjadala wetu. Nambari zetu za simu zipo wazi kabisa, piga simu mubashara, zungumza nasi, toa maoni yako kuhusiana na yale ambayo yanazungumziwa. Unaunga mkono kauli ya Kanisa Katoliki kuwa sasa pesa zinapaswa kutolewa katika makanisa kupitia njia za kielektroniki kwa ajili ya kuweza kuweka rekodi na kama njia ya kupambana na ufisadi? Unazungumziaje hayo yote? Vile vile, mbali na line zetu za simu, zungumza na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001 kwenye Twitter na kwenye Instagram @DoreenMajala na vile vile @NTVKenya, hashtag ni NTV Sasa. Mtu akija na pesa nyingi, askofu, unamfanya nini? Unamfukuza?
Asimfukuzi. Hata nitapiga, nitampatia usafi wa moyo, nitamkaribisha, sababu anapokuja, na tuondoke kabisa kwa fedha, eh? Anapokuja huyu mtu haji na fedha kusema leo nitaenda kanisani nitakutana na askofu na milioni 6 hivi. Hapana. Miradi yetu ambayo iko kwa strategic plan inasema kwamba lazima tuwe na miradi, na kama yeye ni mmoja wa Wakristo wa hapo kanisani, yeye atatoa zaka zake kulingana na vile ameelezwa na viongozi ambao wako katika parokiani, si ndio? Sasa akitoa yeye mwenyewe, hatuwezi kumfukuza yeye, kwa sababu ni nini itatufanya wewe ukiwa na zawadi unamzawadia mtu, ni nini itanifanya mimi kusema hey, ndugu, elfu hizo ambazo umetoa imetoka wapi? Sasa itamaanisha kwamba nimekuwa polisi. Kwa nini mimi namkaribisha yeye? Kwa sababu neno la Mungu ni amri, usiibe. Tundo kuna amri. Na mimi namsomea, nasema kanisa tusiibe. Kama yeye ameiba pesa hizo, yeye hawezi kuja kanisani. Kama ni Mkristo hawezi.
Wapo watu ambao kwa kweli, askofu, wanajua kabisa vyanzo vya mali na pesa zao si vyanzo halali, lakini bado wanakuja kanisani na kutaka kufikia malengo yao fulani, watatoa fedha hizo kanisani. Na hasa hasa tuzungumzie wanasiasa.
Ndio.
Wakiwa watakuja kanisani hata baada ya tangazo lenu, mwanasiasa aje, ni naibu rais, ni rais mwenyewe, ni waziri, na amekuja na fedha nyingi na wala hajakuja na barua, mtakataa hizo fedha?
Ona, tumefunga sasa. Tulisema mbona upande tuko na 6 points. Tulisema kwamba kitu ambacho imesababisha mambo haya yote ni kwamba makanisa mengine wanaruhusu mwanasiasa asimame mahali ambapo nilikuwa nahubiria, na anataja mambo mengine ya kisiasa, sio mradi wa kuhubiri Injili, na hana nafasi. Sisi tumefunga kusema, kwa sababu sisi Wakatoliki naongea kwamba tuna liturgy, tuna order.
Kwamba hata akiwa rais tunampa kiti ya heshima, heshima kwamba anaketi mahali ambapo watu wengine wanaketi, na hatuwezi kumwita wakati wote napohubiri kwamba, na singependa kutumia jina la rais sasa, kwa mfano tu, siwezi kusema mheshimiwa fulani, injili nasema hivi, nasema ndugu zangu, sababu wote wako kwa the same. Lakini imekuja hivi majuzi kwamba makanisa ama mahali ambapo watu wanaenda kuomba, na hasa wale ambao wameundika ama wameundwa na wanasiasa wenyewe kutafuta mafedha, basi wanaenda huko mbele wanasema, mimi niko na neno. Jumapili awe ni kwa sherehe yote, hana, kwa sababu hata ukiingia bunge hawezi kuenda ndani ya bunge na kuongea jinsi navyoongea kama mimi si mwanabunge, mimi si kuchaguliwa. Haina, lazima baada ya ibada, kama kuna sherehe basi kuna hema pale nje, alafu mnaongea juu ya miradi yenu. Lakini katika ibada tumefunga na tukasema waondoke, na wamesikiza sasa kuongea.
Kabisa.
Sasa piga darubini wewe kuanzia ile declaration sasa, nenda makanisa yote na uniletee habari kwamba katika kanisa fulani walisimama viongozi, wamesikia hata sasa wamesikia, hatapewa nafasi, na wakipewa nafasi itakuwa ni nafasi ya wao pengine kuongea kama viongozi, lakini sio katika ibada, katika miradi mingine huku nje.
Wakazungumza. Hawapewi nafasi tena. Lakini sio katika pulpit pale.
No, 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 no. Hawatasimama.
Davis Mukoya anasema this was to be done long ago, yani imechelewa sana hatua hii, ingekuwa ishafanyika kitambo. Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya hapa katika mitandao yetu ama katika kurasa zetu za jumbe za moja kwa moja. Hapa anasema hongera sana NTV, mada hii ni muhimu sana. However, Bishop atueleze mengi zaidi. Mwingine anasema Salim, watoe fungu la 10 kulingana na mapato yao na wala sio kanisa. Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya, Salim Swaleh. Lakini sasa mwelekezi wangu ananieleza kwamba kuna Wakenya wangependa kuchangia mada hii kupitia njia ya simu moja kwa moja. Tunaye Joshua kutoka Eldoret. Joshua, hujambo, una mchango gani?
Halo, huyu ni Joshua kutoka Eldoret.
Endelea Joshua, tunakusikia.
Mimi ningelipenda kusema hivi, kuchangia hii mjadala nikisema kanisa la Katoliki limechukua mwelekeo si mzuri, kwa sababu ukiangalia hata kwa Biblia kuna yule Abel na Kaini. Kaini alitoa vitu vichache kwa Mungu na Abel akatoa vile vitu vyake vinono vinono, na ikabidi maafa yatokee kwa hayo. Na hawa wenye wanasema namna hii, lazima mtu kama anaingia kanisani apeleke barua kwa kanisa. Hiyo ndio sasa kuleta ufisadi kamili, kwa sababu yule mwenye anapeleka kwa kanisa mchango wake na inatangazwa hadharani, anajulikana, hata wale wa kanisa hawezi fanya ufisadi. Na ukiangalia sana makanisa mengi wanataka yani ile mchango ikienda kanisani isitangazwe, ili ndio wapate kukulia pale, kwa sababu haitajulikana na waumini wengine pesa zimekuja kando. Na hiyo tunaona hiyo ni kuleta sasa ufisadi kamili. Na pia ukumbuke ya kwamba huyu mwenye wanalenga sana, tuseme kama wanalenga naibu wa rais, naibu wa rais hajaanza saa hii kazi yake. Na wengine ukiangalia kama wale watu wanaleta madawa za kulevya, wanauzia watoto wetu, na watoto wanakula madawa za kulevya wanaharibika. Wenda ameiba hizi pesa, ameenda kuleta madawa za kulevya na anafanyia biashara ya kuuzia watoto wetu, wanaharibika. Na huyu anatoa pesa zake, hata kama ndio wanasema ni za wizi, hatujui sisi, tunasikia hivyo kama wanasema ni za wizi, lakini ametoa hizi pesa amepeleka kwa kanisa, ajenge kanisa ili watoto wetu waingie kanisani wapate neno la Mungu na waweze kuokolewa.
Naam Joshua.
Huyu ni mtu anafanya.
Naam Joshua, asante sana. Tunajiunga naye Joseph kutoka Dandora hapa Nairobi. Joseph, karibu kwenye mada ya leo, mchango wako ni upi?
Asante sana NTV, na ningependa kuwapongeza watu wa kanisa kwa kuelekea huo mwelekeo amechukua, sababu imekuwa sasa makanisani ndio kama mahali pa watu kukimbilia huko, wakitaka umaarufu wanaenda huko. So Ile tu ningeomba tu ni wa bishop watusaidie, na ndio hii maneno ya ufisadi urudi chini. Asante sana.
Naam, shukran sana mwenzangu Salim Swaleh, umeweza kusikia maoni hayo ya Wakenya. Wengi wao wanapinga na wengine wanaunga mkono, lakini kabla hapo kunaye mwingine kutoka Meru, tujiunge naye, anaitwa Lucy. Lucy, hujambo? Jumatatu hii mchango wako ni upi? Naam, tunaye pia Florence Kisumu. Tumempoteza Lucy kutoka Meru, tunaye Florence Kisumu. Florence, hujambo? Karibu. Una maoni yapi leo?
Mi maoni yangu ninachanga hivi. Unajua ufisadi hakuna ya kusema ati mtu akienda kanisani kutoa harambee ni ufisadi. Kwa vile watu kama wa Catholic misaada yao inatoka ng'ambo kwa wasungu. Sio hawa ndio wanajenga hizo makanisa, ni wasungu ndio wanawajengea. Hawa fathers most of the time unasikia wameenda ng'ambo kutafuta solution, wanakuja na michango wanajenga makanisa. Na hawa hizi makanisa ndogo mpaka lazima wataitisha michango ndio wachange hizi makanisa. Na ukienda in really sense hizi makanisa ndogo wakiitisha mtu akuja alete mchango, huwa hawaleti pesa ya ufisadi, ni pesa yenye wanaleta isaidie kanisa wajenge ili wasaidie wale wenye hawajiwezi. Alafu huyu deputy mwenye wanasema ati hii pesa anatoa wapi? Huyu mtu si mwizi, anasaidia makanisa sienuke, wale wadogo wenye hawajiwezi pia waone mbele, kwa sababu Catholics wanaangalia tu wale hapo juu, si chini.
Naam. Naam.
Lakini deputy anataka hata ile kanisa ya chini ienuke na watu wote waenuke, na watu wenye wanaomba sana, hata wanaombea watu wanapona, ni hizi makanisa za chini, lakini hizi Catholics hakuna, na hakuna ufisadi kwa Ruto ati kwa kanisa mtu hawezi.
Naam, shukran sana Lucy. Lucy kutoka Meru, itabidi tumekukatiza manake unaingilia masuala ya iwapo kanisa Katoliki na kanisa lingine yanahubiri kivipi, na hatutaruhusu hiyo. Mbali na hapo basi, Salim Swaleh, maswala yaliyojitokeza, Lucy amezungumzia swala muhimu sana kwamba basi makanisa yanategemea miundo msingi na vile vile maendeleo kupitia michango hii ya wanasiasa na vile vile ya watu mbalimbali makanisani. Je, tunalaumu makanisa kupokea michango ili kujiendeleza?
Wengi wa Doreen watakwambia kwamba haya yote ambayo yanafanyika yana malengo ya kisiasa. Wakati tulipokuwa mapumzikoni, tulikuwa na mjadala ambao ulikuwa ni nje ya mazungumzo rasmi, na kinachojitokeza kwamba kuna mkono wa kisiasa katika kujaribu kudhibiti baadhi ya watu kupitia vyombo vya kidini. Lakini yote 9 10 ni kwamba Wakenya wengi wanajiuliza hatua ambayo ilichukuliwa na kanisa Katoliki, utekelezaji wake utakuwa vipi? Vipi agizo hilo na tuseme tangazo hilo la Subukia litamfikia hata yule kasisi ama askofu wa chini kabisa kule mashinani kwa ajili ya utekelezaji wake? Vile vile mtazamaji, endelea kuzungumza nasi kupitia majukwaa yetu mbalimbali. Nambari zetu za ujumbe mfupi ni 20686, zile za simu zipo kwenye kiwambo yako na unaweza kuzungumza na sisi moja kwa moja. Kabla ya kwenda au kabla ya kurudi hapa studioni na wageni wangu, tumpate Bernard akiwa katika kaunti ya Migori. Wa Kenya katika kaunti hiyo wanazungumziaje mjadala wetu hapa, Bernard?
Naam, asante sana Salim. Ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa, limeizua hisia tofauti tofauti humu nchini, baadhi ya viongozi wa kisiasa na vile vile wafuasi wa kanisa Katoliki wakipongeza vikali, wakipongeza sana hatua iliyochukuliwa na viongozi wao, na maanisha makasifu wa kanisa Katoliki, wakisema kwamba lazima kanisa Katoliki ama wafuasi wa kanisa Katoliki wajue pesa hizi zimetoka wapi. Na kwa sasa bila kupoteza wakati nitazungumza na baadhi ya wakazi kutoka eneo hili la Rongo ili watueleze wao kama wafuasi ama wafuasi wa kanisa Katoliki hatua hii wameichukulia namna gani. Njoo hapa wewe, utaanza kwa majina yako. Baadhi ya viongozi wa kanisa Katoliki walisema kwamba hakuna kupeleka pesa, lazima wajue pesa hizi zimetoka wapi.
Kwa majina naitwa Vicary Umwando. Nataka kuunga mkono makasisi wa kanisa la Katoliki. Kanisa lenyewe linafaa kuangazia maadili ya jamii. Iwapo makanisa zetu na misikiti yatatumika na wanasiasa Kupeleka pesa ambazo hatujui zimetoka wapi na kisha kushangiliwa, bila shaka hiyo ilikuwa inaonyesha nia mbaya, na hatuwezi kuwakandamiza wafisadi katika nchi hii iwapo hatutasimama kidete na kusema wale wezi, ama kama unapeleka pesa zako katika kanisa ni sharti uelezee hizi pesa umezitoa wapi. Ukiangalia vizuri hata lile kampuni humu nchini ambayo inapata mapato mengi sana kama Safaricom haiwezi kwayo kupata pesa hata milioni 10 kupeana kila wiki, lakini tunaona wanasiasa huku wakitembea na pesa na gunia wakisema eti wanasaidia. Kwa hivyo tunataka kuhimiza, hofu tunayo ni kwamba kuna makanisa humu nchini ambayo yanamilikiwa na watu binafsi, so itakuwa vigumu sana, na tunaomba hata wabunge wetu watunge sheria ili kudhibiti hawa watu ambao wanaiba pesa za wananchi kisha kuzipeleka kwenye kanisa na kushangiliwa. Ningependa pia kuomba Wakenya tuache hii tabia ya kushangilia watu wanapotuletea pesa huku katika mashule zetu hakuna walimu, hakuna madarasa, kwa hospitali hakuna madawa, walimu hawako, wale wenye wako walipi vizuri. Tuache tabia ya kushangilia wezi ambao wanaiba pesa zetu kisha kuja na kutupea zile kidogo kidogo wakitaka tuwashangilie. Hili ni tabia mbaya ambayo sisi kama Wakenya, sio viongozi wa kidini tu, bali sisi Wakenya tukatae wanasiasa ambaye wanatuibia pesa kisha wanakuja wanataka tuwashangilie pesa zetu ambazo wametuibia, na zile huduma muhimu ambayo tunafaa kupata kama wananchi hatupati.
Na asante sana. Hatua hii wewe kama mfuasi wa kanisa Katoliki waliona namna gani?
Mimi
Songa angalia kamera pale.
nashukuru kabisa makasisi wetu ambao wametoa oda hiyo. Na kwanza kabisa ningetaka kuomba mwenyekiti wetu katika bunge Bwana Wamalwa. Yeye ndiye mwenyekiti wa bunge wa Katoliki akifuatwa na Bwana Katana. Ningetaka niwaombe hao watu ambao wanatusimamia katika bunge kama Wakatoliki wafuatilie hili jambo kabisa na wahakikishe ya kwamba wale ambao wanakuja na magunia katika kanisa zetu wamepigwa marufuku kabisa.
Na kuna baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba hii wao wanapeleka pesa katika kanisani ili kuhakikisha kwamba kumpongeza Mungu juu wamesaidiwa na Mungu. Wanasema ni njia moja ya kumsaidia Mungu.
Wakenya tusidanganyane. Sisi tunajua wakubwa wote na pesa ambazo wanapata katika mshahara zao. Tumejua watu ambao watangulizi wetu, hata Mzee Kenyatta alikuwa kiongozi, hakuwahi kupeleka pesa kama hizo katika kanisa zetu. Moi amekuwa kiongozi, hatukuona Moi akibeba mamilioni. Rais Kibaki amekuwa kiongozi, hatukuona akibeba mamilioni. Je, hawa watu wanapata pesa wapi? Wanadunisha kanisa zetu. Na tunaomba hii mambo ikome kabisa. Wacha sisi tuombe Mungu.
Naam, asante sana. Naam, Salim, umeweza kusikiza kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Rongo, wanasema kwamba wanaunga mkono hatua iliyochukuliwa na viongozi wa kanisa Katoliki. Wanasema makanisa zingine pia inastahili wafuate mkondo huo, kwani kanisa ni mahala pa kumwabudu Mungu, sio mahala pa kufanya siasa. Baadhi ya wanasiasa hawa wamepata hela hizi kupitia njia isiyo halali, basi haistahili kufika mahala ambapo pesa iliyopatikana kupitia njia isiyo halali ikipelekwa kwa kanisa mahali pakataka, mahali ambapo ni patakatifu. Kwako Salim.
Asante sana Bernard. Kuna wale ambao wanauliza hizo pesa ambazo si halali zina nembo ambazo zimeandikwa kwamba hizi pesa hazikupatikana kwa njia halali. Utajuaje ukiwa mchungaji, ukiwa askofu, utajuaje kwamba pesa hizi si halali au hazikupatikana kwa njia halali? Ni mjadala bila shaka mtazamaji, ambao utakuwa katika majukwaa mbalimbali, lakini hapo jana tulimuuliza Bishop ambaye alikuwa hapa studioni usiku na Smriti katika taarifa zetu za saa 3, na tukataka kujua utekelezaji wa agizo hili au tuseme ni kauli hii ya Subukia utakwenda vipi, utamfikiaje mwananchi wa kawaida na vile vile askofu wa chini kabisa? Na haya ndio ilikuwa kauli iliyotolewa.
Church is God's voice, as we all know. What has happened is the church has constantly said in all our declaration, and it's important to say when we speak about the church, I'm only qualified to speak about the Catholic Church, really, that we have always been saying in our statements, clearly we've gone dead on the Fight of corruption. However, it's been more about pointing and judicial systems. Right now, what we are saying is no longer just about pointing who is corrupt. It's about looking back at myself, at yourself, at all of us and saying we've got to, in conscience, awaken the responsibility we have to bring right in. It is true the ground in society has been lost very much to the devil, as you say, or to evil, and that's the rot that has gotten to us. Ours is to try to cure it.
But in your view, how have we gotten here? What's happened? What has gone wrong?
I think two things come to mind. One, we've got into a culture of greed. We have slowly grown into giving people, whereas a long time we were speaking about education, be educated. Now it's about status, it's about what you have, it's about what you show off. And this greed is shown in many ways, including the lotteries that we got, people getting rich at short notice or trying to hope that they can get rich in whichever means. That is one of the things. Second is that our conscience has been deadened and has slowly been numbed. I think we've seen it as a constant decline, but right now we can say the last few years have been a serious, very serious rot that has not gone up to the head, as in the leadership, but has also gone to the feet, that is we who are led.
Naam, huyu ni Askofu Anthony Muheria akizungumza na NTV usiku wa jana katika mjadala ambao ulikuwa ukiendelezwa hapa studioni na mwenzangu Smriti na wakili. Labda moja kwa moja kwamba tumejikuta kama taifa katika mazingira kama haya kiasi kwamba kanisa Katoliki linalazimika kutoa tangazo kama hilo, tamko kama hilo, kwa sababu hata katika safu za viongozi wa kidini na wa kisiasa ulafi umetuingia. Kauli yako?
Naam, Askofu Muheria amesema vizuri sana. Samahani sikupata kumtizama jana, lakini alivyosema ni vizuri sana. Amesema kwamba taifa limekuwa ni lenye kuoza na amesisitiza yale ambayo mara nyingi nimekuwa nikisema studioni kwamba samaki akioza ni mtungo mzima na huoza mara nyingi kuanzia kichwani. Askofu amesema kuanzia juu mpaka chini hamna ile nafsi iliyo safi, ile nafsi ya kujisuta wenyewe imekufa. Na kwa hivyo ni kweli kwamba ambacho ni muhimu kwa Mkenya wa leo ni gari lipi alilonalo, mavazi yapi aliyonayo, chakula kipo, watoto wake wanaenda shule gani. Na hivyo ndivyo nilivyosema hapa kwamba hakuna haja ya kuwataabisha maaskofu kuambia kwamba msichukue hizi pesa. Hizi pesa ambazo zinasemekana ni za wizi, na ikumbukwe kwamba Salim, hata huyo anayesema ni mwizi, hakuna mahali amepatikana ni mwizi, hamna. Ni majina tu, mara mwizi, mara wabeba magunia, lakini hamna kesi hata moja ambaye ameshtakiwa kwamba ni mwizi, hamna ushahidi wowote. Hivyo imekuwa ni siasa tu za kuchinjana, ili mradi 2022 mmoja ashinda mwingine ashinde. Ambalo ni muhimu kwa maoni yangu ni kwamba nafsi za taifa, nafsi ya taifa iwe ni yenye kurejelewa na kuwe na mwamko mpya. Baba Askofu hapa amesema kwamba vita hivi si vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Lazima tujitazame sisi wenyewe. Twaib Mbarak, mkubwa wa EACC, ajitazame yeye, Mheshimiwa Kinoti ajitazame yeye, rais na mdogo wake wajitazame, tujiulize inakuwaje wizi washabikiwa katika taifa hili? Mbona mwizi asherekewa? Mbona inakuwa zamani mwizi alikuwa ni mwenye kutupiliwa mbali, hamna yule anayetaka kushirikiana naye. Inakuwaje siku hizi mwizi? Mwajua kwamba huyu bwana ni mwizi, lakini yeye ndiye mtakayemchagua. Shida imo katika nafsi ya taifa. Tumekipoteza na tulivyobaki sasa tumekuwa ni kama hayawani. Tofauti na hayawani haipo siku hizi. Zamani babangu akiniambia kwamba wakiwa watoto wadogo kule nyumbani, zamani sana, walikuwa naambiwa na wazazi wao wajiangalie sana, maana kuna fisi wala watu. Hivyo kila mtoto alikuwa akitembea akiangalia fisi mla watu. Ananiambia kwamba hizi siku zetu hamna fisi mla watu, yupo mtu mla watu wenzake, kwamba jihadhari na mtu mwenzako. Ndivyo mahali tumefika.
Na ni hatari, ni katika mazingira ya hatari sana.
Kubwa kubwa.
Charles, kwa upande mwingine ukiangalia katika vipengee 6 vya Subukia Declaration, kipengee cha 4 kinazungumzia swala zima la maadili na swala zima la wanasiasa kupeleka kile ambacho kinaonekana kama ni porojo za kisiasa.
Na sasa maaskofu wamesema kwamba hawatawaruhusu wanasiasa kusimama katika madhabahu pale na kutoa matamko yao ya kisiasa, matamko wakati mwingine ambayo yanakwenda kinyume na mafunzo ya kidini na dini zote za mbinguni. Unadhani hilo litasaidia vipi katika kuleta ule umoja na mshikamano nchini?
Salim, katika swali hilo, jambo ambalo tungependa kuelewa kama Wakenya haswa ni ya kwamba sisi ni Waafrika na katika tamaduni zetu Waafrika sisi ni watu ambao kiongozi ni mtu ambaye tumemweka katika nafasi ya taadima kiasi kidogo. Ni mtu ambaye tumempa heshima. Mahali popote ambapo kuna kiongozi anapewa heshima, na ni jinsi hata Bishop amesema hapa ya kwamba hata rais akija kanisani atapewa nafasi yake vizuri, akae hapa akae, kwa maana pia hata katika neno la Mungu inasema kwamba mheshimu kiongozi, kwa maana uongozi wote unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo lile jambo ambalo ningependa kusema kulingana sana na ile declaration ambayo imetolewa ni ya kwamba ingekuwa vizuri kanisa walinde ya kwamba wasimfungie mwanasiasa kutoka asije kanisani, kwa sababu mwanasiasa ni kiongozi na kiongozi ni binadamu kama mtu mwingine. Huyu ndiye mtu ambaye anahitajika kuwa kanisani, aalikwe aje kanisani asaidiwe, lakini pia asifungiwe sauti yake, maana sauti yake ni sauti ya watu ambao anawaongoza. Sidhani kuna kiongozi ambaye aliingia hapo bila watu kusimama nyuma yake. Kwa hivyo wakati tunafanya hivyo, no, na nasema hivyo, lakini tuseme hivi ya kwamba tusifike wakati
Wengine kaibiwa kura.
Lakini Charles, tumeona wakati mwingine katika, kwa mfano tuchukue mfano wa matukio yaliyotokea kule Kitui katika kaunti ya Murang'a, ambapo viongozi walikwenda pale na walipopewa nafasi ya kuzungumza tuliona yale ambayo walizungumza, na baada ya muda usiokuwa mrefu fujo zikatambaa, ibada ikavurugwa kanisani.
ambapo Salim, yeah. Ndio maana Yesu alisema nani anafaa kuja kwangu? Si kuja kwa yule ambaye amepona, alikuja kwa yule ambaye ni mgonjwa. Kama ni hawa, kanisa ifunguliwe, waingie wote ndani, wahubiriwe hadi mioyo yao ibadilike. Lakini inafaa iwe ya kwamba kanisa isibadilishwe iwe mahakama ya kwamba inahukumu mtu.
No.
Isikuwe ni wewe katika kanisa unasema kwamba wewe ni mfisadi na hakuna koti yoyote ambayo imesema wewe ni mfisadi.
Ni kweli.
Isiwe kanisa ambayo inasema sisi tunakuwa kama polisi, na isiwe ni kanisa ambaye inafanya siasa ya kwamba inajaribu kutumika kudhibiti mtu mwingine na kumpa mtu mwingine ile advantage. Kanisa inafaa iwe mahali ambapo wote wanakuja, wanahubiriwa nyoyo zao waweze kubadilika.
Kwa hiyo Charles,
Lakini cha muhimu ni ya kwamba, na ni jambo ambalo tungependa kusisitiza, mimi mwenyewe ningesema kwamba Wakenya wanaofuata viongozi wao. Ukimfukuza kiongozi kanisani, watu wengi watamfuata kiongozi aende aongee nao pale sokoni, pale barabarani, pale nje. Afadhali waje kanisani mahali watapata neno, waweze wapate kubadili nyoyo zao. Usibadilisha mmoja.
issue sio kwamba viongozi wanazuiwa kanisani.
Yeah.
Kiongozi, kama itakuwa nimeelewa declaration vizuri na askofu yuko hapa atatuelekeza vizuri, ni kwamba njoo, uwe ni rais, uwe naibu rais, uwe mbunge, uwe gavana, njoo kanisani, hubiriwa.
Yeah. Yeah.
Ukimaliza kuhubiriwa, peleka yale ambayo umeyapokea na utangaze kwa mataifa kama wanavyosema.
Yeah.
Lakini usisimame katika pulpit pale na kuanza kutoa maneno ya kisiasa. Huoni kama hiyo ni hatua nzuri?
Wajua ukisema maneno ya kisiasa, mimi huwa nasikiza mambo ambayo wanasiasa wanaongea mara mingi, na huwa napata ugumu kidogo kusema hii ni siasa, hii si siasa, kwa sababu mara nyingi watu wanaongea. Nikueleze, mwanasiasa akiongea
Charles, tunajua kwamba wakiingia pale neno la kwanza ni kwamba Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati ni kutoka kauli hiyo, mengine yanayofuata ni 2022 na tutamuunga nani?
ndio na niulize,
Kieleweke, tangatanga.
ndio niulize ya kwamba hapo ni kanisani na hapo watu wamekuja kumwabudu Mungu, wapate kuhubiriwa na wapate kulindwa nyoyo zao. Na pale unaweza kumlinda mtu, mpe neno, atasikia mambo mengine mengi ambayo atasikia pale nje, lakini kwa sababu umempatia ile nourishment ya roho yake, ataweza kujua ile ni sawa, ile ni sawa. Lakini mimi jambo ambalo nasema ni kwamba kiongozi asifungiwe kanisani. Asifungiwe kanisani, na isifike wakati ambapo kuna kitu ambayo inaonekana kama ni condemnation ya yule ambaye anaitwa mwanasiasa, ya kwamba akionekana tu wanasema huyu ni mtenda dhambi, huyu ni mwizi. Jambo hilo ni sio sawa, kwa sababu kama hakuna mahakama ama hakuna sheria yote ambayo imempata mtu amefanya makosa, mimi siwezi kuwa mtu wa kwanza kusema huyu ni mwizi, huyu si mwizi. Mimi sio hakimu.
Kwa mtazamo wako Charles, unaona kama Subukia Declaration, kanisa na haswa kanisa Katoliki limejikuta katika vita vya kisiasa baina ya wanasiasa fulani na limetumbukia aidha kwa kujua au kwa kutokujua?
Yeah. Kanisa, na ningependa kusema isiwe tu kama ni kanisa la Katoliki peke yake, lakini makanisa yote, ya kwamba wamejipata kwa wakati ambapo nchi yetu mahali ambapo tuko kwa sasa tumekuwa na ile kitu ambayo ni obsession Na siasa za miaka ya 2022 ambapo mwanasiasa akionekana mahali popote ama jambo lolote likifanyika, watu wanaangalia jambo kulingana na vile mambo ya 2022 itakuwa. Imefika wakati ya kwamba hata mwanasiasa ambaye iwe ni naibu wa rais ama mwingine yoyote aonekane kanisani, mtu hawezi kuona kwamba huyu ni mtu amekuja kanisani kama mtu yeyote ambaye atakuja kanisa, ya kwamba anaangaliwa 2022, hata akitoa asipotoa inakuwa namna hiyo.
Kwa hivyo unahisi kwamba siasa zimejikuta katika kanisa, makanisa yamejikuta katika
Kwa hivyo kanisa hizi jitoa na siasa. Hivyo ndio jambo mimi nasema, lakini kanisa lazima tu lichukue nafasi yake, iwe ambalo sisi wote tutakimbilia na tuweze kupata ile final rescue ama final comfort, ambapo kama mambo yote yataenda mrama ni kanisani tutaenda. Na ya mwisho ndio niseme, ndio nimalize, ni ya kwamba ukiweza kuona hizo declarations ambazo zimetolewa ni vizuri, ambayo imetolewa nia ni sawa, lakini lile jambo ambalo linafaa kulindwa isitumike kama ile ambayo inaitwa a political weapon.
Bishop Rotich, ndio.
Isiwe hivyo, kwa sababu ikiwa hivyo kunao wale ambao wanataka kutumia declaration hiyo vibaya, na haezi, sisemi ni kanisani, labda mtu mwingine anafanya interpretation yake.
Unaona kama kuna nia ya kuelekea huko?
Umesikia raia vile wanaongeleshwa pale nje, wanasema mtu anakuja na pesa na magunia. My friend, ukibeba pesa kwa gunia ni pesa nyingi sana, na sidhani kuna mtu anabeba pesa guniani. Kidogo umeweka hapa, kidogo umeleta, umekuja kupeana, alafu unaweka ile kitu, unatia watu kasumba ya kwamba yeyote ambaye anabeba pesa guniani ni mwizi. Kwa hivyo no, ndio hivyo, ni kasumba ambayo
Kuna gunia ndogo.
Kikapu kidogo.
inawekwa na ikirudiwa mara nyingi inaingia kwa akili za watu. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo tungependa kufanya.
Charles amesema, Bishop Charles anasema kwamba ni vigumu kutenganisha siasa na kanisa. Ni kweli?
90% yale ambayo amesema, mi naona ni mambo ambayo itajenga, lakini ile 10% ndio inahitaji kutibiwa. The whole nation needs to be healed, inatakiwa kutibiwa kwa sababu tumekuwa na what we call idol worship. Kama vile ndugu amesema, mwanasiasa amekuwa ni kama padre, amekuwa ni kiongozi, ni chief, ni kila kitu. Ona? Na hiyo ilitokana na vile tulipiga siasa zetu, ni kama Safari Rally. Zama za Joginder Singh, ukiona Joginder Singh akipeperusha, sote tunatoka nje. Sasa mwanasiasa wakati anapopiga debe ame awaken the emotions mpaka yeye ndio tu, hata watoto wanaanza kuacha shule waende kumtazama yeye. Tumekuwa na kitu ambacho inaitwa a cult katika nchi hii. Ndio sasa tunasema ili tuweze kurekebisha na kutibu, ni lazima sote tujongee kwa neno la Mungu na tuhubiriwe, wanasiasa, madaktari, kila mmoja awe kanisani, si ndio? Ama kama ni nyumba ya kusali, misikiti, Hindu temples, wasali. Lakini the order of the protocol, kama vile unatupa nafasi kuongea, hatupige kelele hapa. Order of protocol ni kwamba yule ambaye anahubiri anasema tunawakaribisha nyote na sote tupigane ufisadi. Ndio maaskofu anasema. Kuanzia sasa hivi tumeona hapa na pale, sio kwamba tulikuwa tuna mazoea, lakini uzoefu sasa mnaondoka. Juzi tu miaka 10 zilizopita tumeona kazi imepamba moto ya wanasiasa wakija kanisani, kama ni upande wa wakati wa huzuni, kila mmoja anataka kuchukua nafasi. Kumbe tunataka kutibu ugonjwa na kueleza sote kwamba kuna order of the liturgy.
Ugonjwa nataka
Ndio declaration.
Nataka nikukatize kidogo Bishop, samahani sana.
Alafu nirudi.
Nataka tuende katika msikiti wa jamii ambapo tunaarifiwa kwamba Waziri Matiang'i alikuwa akizungumza na viongozi wa kidini na sasa anahutubia waandishi wa habari. Tusikie anazungumza, anasema nini?
So after the trip he made here, after asked me to put my colleagues together, especially in the Ministry of Interior, and look for opportunities to engage Muslim leaders in the country. Some 3 months ago, and sat down with some leaders. And since that time, I've engaged at a lower level with some of your colleagues.
Naam, tatuia radhi, naona tuna matatizo ya picha hapo, lakini ni waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i akizungumza na viongozi wa Kiislamu katika msikiti wa Jamia nje tu kidogo ya Nation Center hapa. Tutakuwa tunakuletea mengi zaidi katika taarifa zetu za saa 7 kamili kwenye NTV at 1. Lakini tukirudi hapa ni kwamba ulikuwa ukisema jambo kabla sijakukatiza, samahani.
Yes. Nilikuwa nataka kuwasomea kwa Kiingereza laini chache tu ya declaration number 4. Tulisema, "Our churches will not be used as a political platforms or for any other motive other than for the liturgy and worship of God. We shall therefore not allow any address within the church of any non-liturgical character." Mwishowe, all such addresses that may be opportune to make will be made outside the church with due dignity. Maana heshima. Kitu ambacho tumesikia hapa ni kwamba mara nyingi sisi kama viongozi tumejigamba. Kristo mwenyewe ametuambia yule ambaye anataka kuwa kiongozi awe kama mtoto mdogo, tuwe wanyenyekevu, tuwe watumishi wa watu. Hivi basi hakuna mtu atasema mwanasiasa ni mwanasiasa, asiposema hatuwezi kwenda nyumbani. Hapana. Tukiona the servant leadership, utumishi wa watu, iwe ni kwa unyenyekevu na heshima, hivyo ndio tunaenda sambamba na Injili. Lakini tunaokosoa viongozi wetu na kila mmoja kwamba mahali patakatifu ni pale patakatifu, sote twende, na hatuwezi kukagua kusema tuweke sasa darubini kusema huyu anatoka wapi. Kila mmoja ainame mbele ya Mwenyezi Mungu na kuomba toba na awe mtu mwema wakati anapoondoka
Na kama kuna kauli za kisiasa zitolewe kule nje. Lakini wengi wanajiuliza, Bishop, kwamba pengine katika utekelezaji, implementation ya hii declaration, kuna makanisa mengi sana katika ile hierarchy ya kanisa Katoliki.
ukule nje. Yeah. Yes. Ndio.
Vipi hata yule mchungaji wa chini kabisa kule mashinani anaweza kupata information kama hiyo na aweze kutekeleza? Umeweka mikakati gani?
Mikakati tunayo, strategic plan ya kwamba uliona hawa ni viongozi kama maaskofu na wote kutoka nchi nzima walikuja na waumini representatives, eh?
Wa juu ndio.
Na hapo kila askofu ata make sure kwamba wakati atapo kutoka Subukia wiki hii nzima kwa miezi 6 hizi, kwamba yeye atatekeleza vile na kusoma ile declaration kwa watu wake na kuonye kwamba it is implemented. Na hivi basi kama jimbo liko karibu karibu na county ni basi hatawahusisha watu wote wenye nia njema, Wakristo wenyewe na watu ambao wana nia njema ya kuweza kutekeleza jambo hili. Kwa hivyo mikakati ipo and the strategic plan itakuwa ni imewekwa kwamba hata wale wa small Christian community watafanya hivyo.
Itafikia. Pia kuna wengine ambao wanahoji kwamba kama patajitokeza, maanake sisi wote ni binadamu, pakijitokeza kwamba atokee askofu yoyote awe atakaidi agizo hili na tamko hili, kuna mechanism yoyote ya kumwajibisha?
Yeah. Ndio. Sifikiri kwamba sisi wote tuna wakati tumeamua jambo, kitu ambacho tunasikiza sio sauti tu yangu, lakini sauti ya Mungu. We need to listen to the voice of God.
Lakini ikitokea
Mungu, kwamba ikitokea kwamba mtu pengine lakini
amemruhusu pengine mwanasiasa kuja kuzungumza katika kanisa analoliongoza au apokee pesa bila kufuata ule utaratibu kama donations za kanisani, kuna mechanism za kumwajibisha?
Ni kweli ni jukumu la askofu na padre kwamba kama ni askofu kwamba ikiwa kuna an errant basi mimi nitakumkosoa, lakini siwezi kupeleka hadharani na kupiga mawe. Hapana, nitamtibu. Kama ni kumrudi yeye nitamrudi, lakini nimrudi kama mwana, nikurudi na kama mwana, alafu nimpokee yeye pia katika zizi. Siwezi kumpeleka yeye aondoke ati kwamba sasa yeye sasa lazima niwe wakati askofu ni baba, askofu ni baba, na kwa hivyo watoto wake zizi moja, kondoo wake ndiye wale. Na kwa hivyo ukifanya hivyo, hata watu wakisema vile tumesema, hata vile wamesikia watasema kweli, ikiwa mimi nilikuwa nimekosa sitarudia.
Utaniruhusu nikukatize tena kwa mara nyingine tena, naarifiwa kwamba tunapaswa kwenda katika kaunti ya Nakuru ambapo gavana Lee Kinyanjui anazungumza katika siku ya mazingira duniani katika hafla inayoendelea katika kaunti hiyo.
Ndio.
Tusikize kinachoendelea.
I want to end there.
And once again thank our guests, the minister and everybody else who has been part of this day, and also for choosing the county of Nakuru as your favorite destination to come and mark this day. Thank you, and may God bless you.
This being World Habitat Day, I'd like now to invite the representative of the UN Habitat, representing the Executive Director, Mr. Raphael Tuts, to come and give the official speech to mark this day. Welcome.
Asante sana Bwana Hinga. Hamjambo watu wa Nakuru. Mimi ninaitwa Raphael Tuts, ninafanya kazi kwa Umoja wa Mataifa kwa Nairobi tangu mwaka 25, na nataka kusema kwa wakati nimeanza kazi kwa Umoja wa Mataifa nilifanya kazi hapa kwa municipal ya Nakuru. Ndio. Ninapenda sana Nakuru, ninapenda sana watu wa Nakuru, iko rafiki mingi hapa na kila mara ya kurudi hapa ninafurahi sana. Sasa nitaendelea kwa Kizungu, the official part of the speech. Thank you. Excellency, Chief Guest, Cabinet Secretary James Macharia, Nakuru Governor Lee Kinyanjui, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of Madam Maimunah Mohd Sharif, Under-Secretary General and Executive Director of UN Habitat, who is currently in Mexico City to observe World Habitat Day Global Observance, I'm honored to join you here in celebrating this auspicious occasion of the Kenyan National Observance of World Habitat Day in Nakuru.
Naam, mtazamaji, siku ya kimataifa ya makazi ya binadamu, sherehe zinaendelea katika kaunti hiyo ya Nakuru. Waziri James Macharia yuko pale, Gavana Lee Kinyanjui pamoja na wageni wengine. Tutakuwa tunarudi wakati waziri anaanza shughuli zake, lakini nirudi hapa studioni nitoe dakika moja moja kwa wageni wangu kuweza kutoa kauli zao za mwisho kabla ya kufunga rasmi mjadala wetu, na nitaanza na wewe wakili, labda kwa kumalizia tu tangazo hilo, tamko hilo la Kanisa Katoliki litakwenda umbali gani katika kusaidia kurekebisha hali ya mambo na hata kurudisha maadili katika jamii yetu ya Kenya?
Mimi nawashukuru Wakatoliki kwa sababu wamechukua msimamo mzuri na ambao ni wenye kusaidia. Haijalishi kwamba kwa maoni yangu ni msimamo ambao faida zake zitakuwa ni finyu, si kwa makosa yao, bali ni kwa makosa ya taifa zima, kwa misingi ya kwamba taifa limekuwa ni danganyifu. Badala ya kusema ukweli palipo na chanzo cha matatizo, limekuwa ni lenye kusukuma kwingine bila kuwajibika. Pili, nashukuru kwamba angalau kuna wale ambao wanaamini kwamba ufisadi lazima uwe ni wenye kupigwa vita. Lakini najuta kwamba uongozi wetu katika nchi ya Kenya bado una mwendo wa aste aste, mara nyingi umekuwa ni kigeugeu na hawatuambii ukweli palipo na shida. Imekuwa vita vya ufisadi vinatumiwa kama vita vya kisiasa kumalizana, na sisi ndio tunaumia kwa sababu ndovu wawili wanapopigana nyasi ndio huumia.
Nyasi ndizo zinaumia. Asante sana Charles Kipuli, kauli ya mwisho.
Asante sana. Pia mimi ningependa kusema kwamba jambo hili ambalo msimamo huu ambao kanisa Katoliki umechukua ni nia yake ni nzuri na ni jambo ambalo linalenga kwamba wanajaribu kusaidiana katika vita hizi dhidi ya ufisadi. Lile jambo ambalo linafaa kuwekwa sasa ni ya kwamba isiwe ya kwamba msimamo huu utatumika vibaya katika ile hali ya kupelekwa kisiasa, na pia isiwe ya kwamba sasa tumefika wakati ambapo taifa na zile taasisi ambazo zimeundwa kufanya kazi ya kupigana na vita dhidi ya ufisadi, ya ufisadi wameacha kazi yao, wametelekeza kazi yao na wameachia kiongozi wa kanisa awe askari na awe hakimu. Iwe ya kwamba wale ambao wako na kazi na jukumu na wamelipwa kufanya kazi hiyo wawajibike, ili ya kwamba tusiweke Wale viongozi wa kanisa katika mahali pagumu. Lakini ya mwisho ni ya kwamba kanisa iko na nafasi yake ya kwamba ni mahali ambapo wote wanaingia, na wakati wanafanya mambo kama haya na kutoa declaration kama hii vizuri, lile jambo ambalo linafaa kufuata ni ya kwamba waweze kufanya ile jambo ambalo inaitwa stakeholder engagement. Waweze kuita sana sana wanasiasa ambao watasikia ni kwamba kana kwamba wamefinywa na wamepewa jina ambalo halifai, na pia waweze kuita viongozi wa makanisa mengine ili hii liwe jambo ambalo linashughulikiwa na zile madhehebu zote na pia hata wengine wale wa dini ya Kiislamu na wale Wahindi na watu wote, ili tuulizane ya kwamba ndio kama kanisa na kama viongozi wa kidini tuko na ile nafasi ya kusupport initiative ya rais ya kwamba wanataka kupigana na ufisadi, lakini tutafanya aje ili ya kwamba tusimuumize yule mwanasiasa ambaye hana hatia, tusimpe jina mbaya, na pia tusionekane ya kwamba tunachukua nafasi ambayo si yetu.
Ufisadi. Asante sana. Pengine askofu kumalizia.
Niwashukuru ninyi NTV na media in general kwamba ninyi mmetupa nafasi ya kuweza kutangaza Injili, na tulikuwa pamoja kule Subukia tukatoa declaration tukijua kwamba kuanzia siku ya kwanza bado watu wanafikiria ni tutaelekea vipi, lakini vile mnaona sasa hata kwa magazeti naona vile hata katika makanisa, chakula hichi ambacho tumetoa ni kwamba itatuwatoshelesha. Tumeanza huku mbali kwa sababu wakati wa breakfast, national breakfast, tulikuwa na stakeholder engagement na wanasiasa wao wenyewe, tulikuwa na stakeholders kule Safari Park, na tukaanza sasa mbio kusema kila kanisa, kila nyumba ya sala, wakiwemo Waislamu na Wahindu, sote tuungane pamoja. Na hivyo napoketi hapa, mimi ni chairman of ecumenism na also a member of interreligious dialogue. Na kwa hivyo sote pamoja tutaelekea kule. Kitu nachoomba hapa sasa ni hivi, tulenge sasa mahubiri kule ndani makanisani. Tulenge sasa mahubiri hata wakati tunapoongea juu ya mradi huu, ili watoto wetu, ili watu vijana wetu waweze kuona kwamba kumbe sote ni lazima tupigane dhidi ya ufisadi. Tunaomba viongozi wote wapige magoti, wawe wanyenyekevu. Na ikiwa wao wako na shida fulani na wamewekewa majina yao yameharibiwa ama ni kitu fulani, wasife moyo, waje kwetu na sote tutaenda kuomba pamoja na kuomba ili watibie. Na mimi nawapa mfano wa Mathayo. Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru. Na Yesu alipokutana naye akamhurumia, akasema hebu njoo. Na wakati ambapo alikuwa anamkosoa yeye akasema kweli kama mimi nimekuwa ni mwenye dhambi basi nitatubu. Akafanywa yeye mmoja wa wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo sote ni watoto wa Mungu, tuige mfano na tuchukue nafasi hii kama nafasi yetu.
Tuige mfano huo.
This is the opportunity for Kenya. And the prophet is standing at the door saying, this is the symbol. Na juzi tulitoa mfano wa kuosha viatu na tukasema lazima kwa miguu yetu tukanyage jambo hili. Na kwa hivyo nashukuru sana, na hata ndugu zangu hawa, wakati tunapoenenda tutaona kwamba nyuso zetu tutafurahi kweli.
Shukrani sana. Asante sana. Na bila shaka nadhani wameguswa na haya maneno, kwa sababu hata naona nyoyo zao zimetulia, zimekuwa baridi na nyuso zao zimekuwa na unyenyekevu wa aina fulani.
Asante. Wamesema.
Mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo hatuna kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya NTV Sasa. Kwa niaba ya mwenzangu Doreen Majala na wale wote walioshiriki kufanikisha makala ya leo, mimi ni Salim Swaleh na kutakia kila la heri. Usiondoke hapo ulipo, manake NTV Hatuani ipo njiani. Tutaletewa mengi zaidi kuhusiana na matukio mbalimbali humu nchini na katika rubaa za kimataifa. Endelea kutazama NTV. Kwa heri kwa sasa.